Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nzuri zaidi kukutana na miongoni mwa wachezaji nguli katika kikosi cha Mashujaa FC. Tunafahamu siku ya kesho wanaingia dimbani dhidi ya Simba Sports kuminyana katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Ibrahim, uko poa?
Alhamdulillah, niko salama.
Ramadhani Karim.
Asante sana. Ramadhani Mubarak.
Umejiandaje bwana, ikiwa tayari leo mnajiandaa maandalizi ya mwisho mwisho kuingia kwenye mchezo wenu dhidi ya Simba Sports? Mmejiandaje wachezaji?
Tumejiandaa vizuri, kila kitu kimekamilika, tupo kwa ajili ya mchezo. Kwa tuombe inshallah Mungu atujalie kesho tuamke salama, basi tutakuja kutoa burudani na mchezo utakuwa mzuri.
Mnawaahidi burudani wana Kigoma?
Ya, tunawaahidi burudani wana Kigoma popote walipo, tunawaomba wafike uwanjani waje kwa wingi.
Siku zote tunawaona ni mashabiki ambao wanakuwa na vibe kubwa sana pindi mnapokuwa dimbani. Tukiwafahamu Simba Sports nao wamekuwa na uchu wa matokeo wa mchezo wenu huu dhidi yenu. Namna gani ambavyo mnauhakikishia ushindi kubaki mikononi mwenu?
Kesho kwanza mchezo utakuwa sio rahisi, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Simba timu kubwa, tunaiheshimu. Tutakuja kuwaheshimu kama wapinzani, lakini tutakuja na game plan yetu. Naamini mwalimu ashamaliza kila kitu katika uwanja wa mazoezi. Naamini tutakuja tutatafuta matokeo na tutapata, kwa sababu tangu tunarudi tunaanza msimu hatujawahi kupoteza. Naamini katika mechi 5 hizi au 6, naamini tutafanya mwendelezo uendelee mpaka ligi utakapomaliza.
Wewe ni beki, unaenda kukutana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo ina uchu wa kupata matokeo, ikiwa pia ni wachezaji wapya. Kuna Fred Michael ambaye saizi amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia kuna wachezaji ambao kama Paomar Job. Umejiandaaje katika kuwazuia ili wasishambulie lango lenu?
Kiukweli mimi siku zote natamani striker awe anawika, alafu na mimi nikutane naye ili nipate changamoto. Naamini uwezo wangu, naamini Fred nimecheza naye mechi ya kwanza na naamini kesho namkaribisha tena panapo majaliwa. Kitu ambacho kitakuwepo na waahidi kwamba Fred nitakuwa naye man to man panapo majaliwa.
Rangi nyekundu sio ngeni katika mwili wako, ushawahi kuitinga, ushawahi kutumikia klabu ya Simba. Ni utofauti gani ambao ukiangalia Simba ile ambayo ulikuwa ikitumikia na sasa hivi?
Utofauti uko mkubwa. Simba ile tulikuwa hata makocha wengine, viongozi wengine, sasa hivi pia wachezaji wengine na uongozi wengine. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Lakini Simba itabaki kuwa Simba tu pale pale.
Wamefika mbali zaidi. Wana mchezo wa ligi ya mabingwa, wanasema wanatumia kama michezo hii ya karibu kama moja wapo ya kujiandaa vizuri. Unawaonaje ushindani wao katika michuano hii ya ligi ya mabingwa?
Cha kwanza nawaombea heri, Mungu awajalie wafanye vizuri, wafike hatua nzuri kama malengo yao wanavyofika na wanavyotarajia katika siku zote. Nawaombea Mwenyezi Mungu afike mbali, na nawaombea Mwenyezi Mungu kama itatokezea nafasi watashukua pia wachukue. Lakini mechi za ligi ya klabu ya mabingwa na mechi za ligi ambayo ya NBC sio mechi sawa, mechi tofauti. Maana yake naamini kesho kitakuwa kitu tofauti na mechi ya ligi ya mabingwa.
Bwana, msimu unaisha, ututegemee chochote kutoka kwako?
Inshallah, tuombe uhai tu.
Au tutaendelea kuona hapo?
Kila kitu kinawezekana, tuombe uhai.
Kuna timu yoyote kubwa ambayo pengine ishaanza kupenyeza penyeza, tunakutaka tena urudi nyumbani?
Hapana, ndo kwanza nimekuja kujitafuta, lakini kiukweli tuombe uhai na Mungu aniepushe na majeruhi, kila kitu kinawezekana.
Shukrani.
Asante.